Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na video ambayo siku ya jana niliweza kukuletea ya Zari Boss Lady bwana pamoja na Tanasha Donna Oketch kule Uganda. Na Tanasha hapa alikuwa akijaribu kumnongoneza Zari Boss Lady na kumuonesha kitu kwenye simu yake. Yeye akaja akasema, nyie jamani, hawa watu wameungana na mmeanza sasa hivi kuanza kuwasenkenya watu. Yeye akaja akasema Tanasha ni mnafiki sana huyu dada. Si alikuwa rafiki wa Hamisa Mobetto, he? Anajichanganya walai. Ukute hapo wanamsema Simba. Yeye akaja akasema kwamba mnafiki kama wewe usiyependa furaha ya wenzako. Kwa sababu kwamba sasa unafiki kwa lipi jamani? Kwa kuwa anaongea na Zari. Kwa sababu kwamba hana unafiki wowote. Ameona waungane sababu watoto wao ni wa baba mmoja. Sasa safi sana Zari Boss Lady, no one like you. Anasema Mungu akulinde sana. Yakaja akasema kwani aliyekwambia hana urafiki na Hamisa ni nani? Hebu acheni kufuatilia maisha ya watu. Huyu akaja akasema pia kwamba kama wewe tu kufuatilia maisha ya watu. Yakaja akasema pia kwamba mnafiki ni wewe, watu wako na kwa game. Hamisa Mobetto alikuwa Kenya kwa Diana Marua. Anasema kwamba ambako Diana na Tanasha ni maadui. Anasema hapo umenipata. Okay. So huyu hapa anasema hawa watu ni kama wanachezeana game. Hamisa Mobetto alikuwa Kenya kwa Diana, na Diana ni adui wa Tanasha. Sasa hapo inakuwaje jamani? Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba huu mchezo jamani hautaki hasira. Kwa sababu kwamba kwani asiwe rafiki wa Zari Boss Lady wapi? Jamani sio maana gani? Kwa sababu kwamba we kenge nini? Hasa kwamba kwa hiyo ukiwa rafiki, akiwa ni rafiki asiongee na wengine. Yeye akaja akasema pia kwamba Tanasha sio mnafiki kivile. Anasema wambea hawawezi kosa cha kuongea. Sawa kwamba hiyo ni kawaida kwa kila mtu Tanzania kumsema asiyemjua. Kwa sababu kwamba sasa unafiki uko wapi jamani hapo? Wewe ndio unaona hivyo kwa kuwa wameteta Zari Boss Lady na Hamisa haimaanishi kuwa Tanasha Donna Oketch ataacha kuwa rafiki mmoja na mmoja wao. Jamani huyo alichokiandika sijui nini. Yakaja akasema pia kwamba anayeumia ni Hamisa Mobetto na shoga yake Mange Kimambi kwa pamoja na mtoto wao wa kusingizia. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba what comes around goes around. Sasa kwamba my dear, usiongee ukamaliza. Anasema kwamba yule ambaye anakataliwa huwa anakuwa kwamba yule ambaye anakataliwa huwa kunakuwa na kila sababu, tuko hapa. Sasa kwamba so sad, mimi siwezi kufurahia, sio vizuri walai mtoto kukataliwa. Yakaja akasema kwamba wala hana unafiki wowote, wanafiki ni wanaotaka wasiwe na mawasiliano. Hasa kwamba na huo mimi nauita ni uchawi. Hebu acheni majungu jamani, haya ni maisha tu tunapita, tupendane, tuache chuki zisizokuwa na maana. Sasa Zari na Tanasha big up I say, mkipendana mnatengeneza ecology ya watoto wenu. Yakaja akasema pia kwamba kumbe ako anasema kwamba kambea hako kameanza kusimulia mambo ya kaka. Kamba bwana Tanasha Donna Oketch ni kambea kameanza kusimulia mambo ya Diamond Platnumz. Yakaja akasema mawifi mna midomo. Kwa sababu kwamba hawa wanaitwa planned co-wives with planned kid. Wamependeza wenyewe. Kwa sababu kwamba maybe co baby mama since no one was ever married. Yakaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz atakufa kifo kibaya sana kitendo cha hawa watu kuungana. Ili anasema kwamba si hali ya kawaida kabisa. Kama wanawake waliongea na shetani live, nini kingine wanashindwa? Yakaja akasema kumbe Diamond Platnumz mliwahi kuoa na mjaniambia. Yakaja akasema kwamba Tanasha ni mrembo mashallah. Kwa sababu kwamba kwa nini wasiwe pamoja? Ukiangalia wamezaliwa kwamba ukiangalia wamezaliwa mwenye, kwamba ukiangalia umezaliwa mwenyewe na utakufa mwenyewe. Anasema kwamba utaishi karibu, kwamba utaishi kabrini mwenyewe. Sasa chuki za nini? Mimi ninafurahia kuona wakiwa pamoja, maisha yaendelee. Ila kwa sababu kwamba ila Tanasha ni mrembo. Kwa sababu kwamba hapo anasema Zuchu jamani. Akaja akasema kwamba wanaoneshana SMS za Diamond Platnumz anazowabembelezaga.
Akaja akasema pia kwamba wazuri wenyewe, kwa sababu kwamba yani Zari ndo matroni wa masururu, kwamba matroni wa msururu wa mademu wa Chibu wote kawateka. Akaja akasema pia kwamba kumekucha, Zuchu mwanangu, kaa kwa kutulia, acha urafiki wa Zazi Boss Lady utarogwa. Anasema kwamba hakuna rafiki hapo. Akaja akasema tafuta pesa wewe. Sasa kwamba maumivu ya kutembea na bwana mmoja sio makali kama pesa unayo. Sema kwamba wanawake wanaliaga na shida nyingi. So hapa anasema kwamba cha msingi ni kuwa na pesa. Hapo ndipo hutasikia maumivu ya kushia bwana, lakini kama usipokuwa na pesa basi maumivu yanakuwaga ni makali sana. Maumivu yanakuwaga ni makali sana. Kwa sababu kwamba hapo Zuchu atakuwa anasemwa jamani. Yeye akaja akasema pia kwamba sana tu hizo, anasema kwamba zana hizo hasa Zuchu ana nini? Anasema kwamba hadi wamsenkenye jamani. Yakaja akasema kama namuona Mobeto. Yakaja akasema pia kwamba hapo anamwambia siku hizi Diamond Platnumz anapiga kimoja chali. Anasema niamini mimi jamani. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba baby mama wakiungana kazi unayo ulokalia city. Anasema kwamba ila wanashindwa kila mmoja amwamini mwenzie. Okay. Yeye akaja akasema pia kwamba wazuri hao jamani. Kwa sababu kwamba Hamisa aungane na wanawake wenzake. Kwamba Hamisa ungana na wanawake wenzako watakustiri. Anasema kwamba achana na Kevin. Okay. Akaja akasema pia kwamba Zari mzuri jamani. Kwa sababu kwamba jamani dada yetu Tanasha Donna Oketch ni mzuri kweli kweli. Okay, hapa naona kila mmoja anasifia wa kwao. Kwa sababu kwamba Hamisa mchawi hajulikabi. Hajulikabi ndo hajulikani, au sio?